Nini maana ya uwezo katika hija? Yawezekana kama tulivyosema mwanzoni na kama alivyozungumzia profesa hapa, ile istitaa, uwezo wa hija, mtu akalifanya lile jambo kubwa wakati yeye amefanya mambo yaliyokuwa makubwa zaidi, pengine yanayozidi hizo gharama za hija. Ahlul ilmi wanataja kama mambo matano ambayo mtu akiwa nayo basi imemwajibikia hija. Jambo la kwanza, azad. Azad yani maana yake ni chakula ambacho kitakachomwezesha yeye kula katika safari yake. Lakini jambo la pili, arrahila, usafiri wenyewe wa kwenda na kurudi. Jambo la tatu, ahlul ilmi wanataja ni sihhatu albadan, yani kuwa na afya katika kiwiliwili, yani bimaana wewe una afya tamam, basi imekuwajibikia kwenda haji. Jambo la nne ni al-amni, kupata amani, yani hiyo safari unayokwenda basi siwe ndani yake kuna vita, kuna vurugu mbalimbali zitakazo kuwezesha wewe ukashindwa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Na jambo la tano ni nafaqatu ala al-iyal, kuwa na gharama ambazo wewe unazitoa katika familia yako, tena wale man talzamu nafaqa, wale ambao wewe unalazimika kuwahudumia, mke wako, watoto wako, na wale ambao wewe ni wajibu kwako kuwahudumia, basi ukiwaachia ile gharama zao kwa ajili ya kula na mpaka utakaporudi, basi jambo hilo ni la tano ambalo Muislamu akikusanya mambo haya imemwajibikia hija. Allah tabaraka wa taala ametaja al-istitaa, uwezo. Sasa uwezo wa kwanza ndio ule zad. Zamani alikuwa mtu anapanda ngamia wake anasafiri labda kutoka Sham anakwenda Haram, au anatoka sehemu mbalimbali, anatumia miezi miwili, anatumia miezi mitatu. Lakini sasa hivi alhamdulillah, katika taasisi mbalimbali kama ilivyotajwa hapa, zenyewe zinakuwa mtu anapolipia zile gharama zake, tayari hii zadi inaingia chakula, na jambo la pili rahila, usafiri. Kwa hiyo mambo haya mawili ambayo mtu kutokana na zile gharama zake alizozitoa tayari hapo anapata usafiri na vile vile anapata nini? Anapata rahila, anapata chakula pamoja na usafiri. Kwa hiyo tayari katika yale mambo matano ambayo yanayotajwa al-istitaa, kwa sababu wanawazuoni wa Kiislamu wanataja ile uwezo katika hija, na uwezo katika hija, jambo hilo la chakula pamoja na usafiri, hilo linakuwa chini ya taasisi ambayo yenyewe inagharamia jambo hilo. Lakini jambo la tatu ni sihhatul badan. Mtu anaitwa ni mustati', ana uwezo pale anapokuwa yeye ana afya iliyokuwa tamam. Yawezekana mtu ana mali, ana kila kitu, lakini hana afya. Kwa hiyo kwake yeye itaanguka hija kipindi hicho ana, lakini atatakiwa atoe zile gharama kumpatia mtu ambaye atahiji badala yake. Kwa hiyo hapa kuna zile dhawabit za istitaa inda ahli al-ilm. Kuna kitu mtu anasema ile al-qudra au al-qadir, kwamba yeye kuwa na uwezo wa kuhiji. Kuna mambo hapa ambayo nimeandika. Anasema kwanza al-qadir. Wal-qadir anasema huwa man kana, ni yule ambaye atakayekuwa sahihul badan, afya yake ipo tamam, qadiran ala safar, ana uwezo wa kusafiri, wa wajada zadan wa rahila, Yatamakkanu biha min adai alhajj, akapata zad ambayo ile chakula na usafiri ambayo itamwezesha yeye kuhiji dhihaban wa iyaba, kwenda na kurudi. Lakini jambo jingine, kuna kitu ambacho aduyu, madeni. Kuna watu wengi ukamwelezea habari ya hija akasema, bwana, mimi nina madeni mengi sana, nitakwenda vipi hija wakati mimi nina madeni? Sasa hapa kuna kitu kile ambacho kinachozungumziwa ni ile sasa mtu anaruhusiwa kwenda baada qada'i alwajibati kaduyuni alhala, baada ya kutekeleza yale mambo ya wajibu, lakini yale madeni ya papo na papo. Yani yawezekana mtu mfanya biashara, yeye ana vyanzo vya mapato na lile deni lake pengine anatakiwa alilipe kwa mwaka. Nyinyi mnafahamu zaidi kwamba mimi nachukua mali yangu, lakini katika kuchukua kule mali ile nitailipa baada ya miezi 6 au nitailipa baada ya mwaka au miaka 2. Kwa hiyo mtu itaanguka pale atakapokuwa labda yeye ana duyuni alhala, yani hivi sasa anatakiwa alipe leo leo, na zile gharama yawezekana hija imefikia karibu, kwamba iwapo atakwenda haji huku ana madeni yanayotakiwa kulipwa na wakati, hapo sasa huyu ataitwa yeye sio mustatii. Lakini kama ana vyanzo vya fedha, na ahlul ilmi wanataja kwamba mtu yafaa kumwelezea kwamba mimi ninakusudia kwenda kufanya ibada ya haji, na wewe unahitaji deni lako nikulipe katika mwezi huu Dhulhijja, unasemaje bwana? Kama atashaddid, atasema bwana lazima unilipe, hilo ni jambo jingine. Lakini iwapo yeye atasema kwamba la shaka wewe katekeleze ibada ya haji, ukirudi utanipatia, basi kipindi hicho mtu huyo imemwajibikia yeye kuhiji. Lakini nukta nyingine anasema faman kana qadiran ala alhajj bimalihi wa badanihi lazimahu alhajj binafsihi, yule mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kwenda kuhiji kwa mali yake na afya yake, imemwajibikia yeye kuhiji mwenyewe. Isitokee wakati kama ilivyozoeleka kwamba bana, mimi nipo bize sana, kazi nyingi sana, shughuli nyingi sana, kwa hiyo fulani nenda kanihijie. Jambo hiyo la yasih, haisihi. Madam yeye ana afya yake na ana uwezo wake, imemlazimikia mwenyewe aende kuhiji. Lakini mtu mwingine anasema waman kana qadiran bimalihi, kuna mtu ana uwezo wa mali yake, ajizan bibadanihi, lakini afya yake haipo vizuri, wajaba alaihi an yuniba man yahujju anhu, basi huyu ni wajib kumtafuta mtu ambaye ataimuhijia badala yake. Ni wajibu wala si khiari, kwamba mimi afya yangu si nzuri, lakini nina kiasi cha kuweza kunifikisha haji. Na bila shaka taasisi imeweka utaratibu mzuri kwamba watu wanaweza wakaanza kulipia taratibu. Nafikiri watakuja kuelezea hapa viongozi mpaka kufikia kipindi hicho, basi anakwenda. Kwa hiyo mtu akiwa hana afya nzuri lakini ana uwezo, anatakiwa amtafute mtu katika familia yake au mtu mwingineo ambaye atakayemhijia. Kwa kumalizia vile vile anasema waman kana ajizan ala alhaji bimalihi wa badanihi, mwingine hana uwezo wa kuhiji, hana mali, vile vile afya yake haipo vizuri, sakata anhu alhaji, huyo hija imeanguka kwa sababu yeye hana uwezo wa mali, vile vile afya hana. Lakini anasema waman kana lahu mal, yoyote ambaye atakayekuwa ana mali na akafa bado hajatekeleza ibada ile ya hija, kwanza ndani yake kuna makemeo makali kabisa ya Uislamu.
Yawezekana mtu akafa hali ya kuwa yeye ni Myahudi au Mnasara kama saha ani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.